Hadi ile tu kidogo throwing a glance. Unaangalia tu mtu once alafu unarudisha macho. He never did that. Can you imagine how I felt? Like niko hapo hivo, I'm trying to beg him. Can you just listen to me?
Wow, my people, welcome back again. We are still here in this office, still trying to solve and also to discuss 1 2 3, tuone ni nini tunaweza saidiana na ni wapi tunaweza tengeneza. Shukran sana kwa mam ambaye ametoka hapa na akatupatia goodbye, kwa sababu sisi after hapa ni kuondoka, tunaondoka mpaka Masii. Lakini kabla tuondoke, tumediscuss na Moha tukasema ni vizuri tuongee vitu viwili vitatu na huyu mwanadada, maana ndio kufika amefika, tusikie ni yepi amepitia, maybe atuelezee the inner ya zile vitu zenye ameenda kule akajua nini na nini, kwa sababu ameenda mara mbili hajatuelezea ni nini na nini na nini. She seemed to be so tired, she seemed to be so exhausted. So wacha nimkaribishe. Ningetaka sana kukaribisha Moha, lakini she is not a lady, so sisi wanaume tunasemanga ladies first. Karibu sana kwa hii ofisi yetu.
Asante.
You look beautiful by the way.
Thank you.
Na hiyo kakitambaa umenikumbusha ile Salamu Maria, umejawa neema na utumbo wako malize, umebarikiwa basi.
Umebarikiwa kabisa.
Moha, karibu sana ndugu yangu. Yes, endelea hapo. Sitaki kujipea kipaumbele ndugu yangu.
Ungejipatia tu juu kichwa yangu imejaa a lot, but
Najua, but karibisha mwanadada ndio tuendelee, ili nimuulize maswali mawili matatu.
Let me finish what I started. So hello people, hello out there.
Karibisha hiyo kidogo kwa mdomo.
Oh.
Yes.
Hello my people and hello out there. It's your guy again Moha, and this is the Moha Classic TV, and today is another day which God has granted us with. So we have a journey from Nairobi to Masii, Machakos County. Now by the time tutoke tukaona it's good for us to record this video cause huyu mwanadada, I'm sorry for that. Huyu naweza muita nini? Majina nilisoma mingi pale hivi shuleni za warembo. So nikaona ametoka all the way from Masii to here by the way, na she seemed to be very very tired. Na tukaona it's good for us to record this video. Na kama sijaongea mingi juu mimi ni mtu naongeanga mingi sana, naweza ongea kila mtu ashindwe zile mwache kelele bana, acha nimpatie nafasi asalimie ndo nirudishe kwa director.
Okay.
Thank you. How are you?
Good.
Ako na yake.
I don't.
Umemaliza? Muulize. Yes.
It's okay. Let me just come back to my normal nini now. How are you?
Niko poa.
Uko poa? Unakaa stress kidogo nikiangalia kichwani.
Mambo mingi tu kwa akili.
Yeah.
Yeah.
Nimepewa tu hiyo nafasi nikusalimie na nikukaribishe. So thank you by the way for coming. Nilidhani utafika pale hivi nyumbani na useme no Moha, let me just relax, but umejitahidi hadi ukafika hapa hivi. How are you feeling?
Kuchoka nayo nimechoka, si uongo. Nimechoka tu.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu ameniweka uhai na I'm able to be here.
Yeah. Yeah.
Na azidi tu kuniongezea siku za kuishi na kunipea nguvu zaidi.
Kweli. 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 Kuna kitu naweza taka sana kukuombea hapa hivi cause nimetamani sana kwa hizo wiki niwahi kuja tu kwa mbele yako nikuambie what I did ama what we did, me being a Moha Classic TV. I feel mi ulala na feel like it was wrong, although mi nilialikwa with Mesh. So nitakuwa mtu hana akili ama sina akili kama sitakuomba msamaha. Are you ready to forgive me by the time tuanze this episode?
I'm good.
You're good.
I'm good.
Wow.
Thank you.
So thank you for that. At least nimesikia roho imefunguka. For now I can talk until milima zingekuwa side nyingine. So I know much about you. Simi simu tunafaa kukuulizia because nimekaa na wewe pale hivi nyumbani and we have shared a lot. So let me just give director an opportunity akuongelesha, akuulize maswali and I feel like anafaa kuongelesha. Thank you, sir.
Ah, karibu sana bro. Inakuanga baraka sana kupata ndugu ambaye anapatia ndugu mkubwa heshima. I'm proud kukuwa na wewe. Jina yako inanipotea, Cheryl. In a kind way, maybe unaweza tuelezea reason as to why you thought it's good for you to go to all the way to Masii, maybe without anyone, without anything, to go and see him without maybe kutuelezea zaidi, kwa sababu even from my brother here, haukumwelezea anything, you just decided to go all the way.
Okay. Mesh alikuwa mwanaume nilikuwa nimempenda sana.
But usieke alikuwa, sema ni, kwa sababu
Nilikuwa nimempenda. Kwa sasa siwezi sema. Hadi kama iko nile kwa umbali sana, unaona. Baada ya my aunt kuconfess ukweli iliniuma. Iliniuma. Mimi mwenyewe sikuamini. The whole night sijakaa na amani. Unaweza muuliza Moha. Siku, machozi, kuwaza. Yaani kitu nilikuwa nayo tu kwa akili, let me go see Mesh, a clarify kama hii kitu ni ukweli. Juu mimi mwenyewe sikuamini masikio yangu. Iliniuma to such a point. Yaani unaona unaambiwa kitu unaona hii ni uongo. Juu you loved that person, ulikuwa umemwamini, umempatia ile trust yako yote, and then you come to find out your aunt, they had something with your mom. Unaona? Sijui kuna feeling kitu. Sijui kama ushaipitia hapo, lakini it's the worst feeling, trust. So nikasema acha niende. Nilitry ku reach out kwanza. Nikamwambia nakuja uko Masii kukuona, ningetaka sana tuongee. So tulikuwa tukutane na yeye Masii town. Sikuambia mtu.
Okay.
Juu I just needed ikuwe this is between me and him, let's talk. Juu I thought maybe naweza mpatia chance ama juu ya ile love na heshima kidogo yenye nilimpatia na still nampatia kama mtu nilikuwa nimempenda. I had to go see him. He made an effort, najua, kwa harusi, creating the preparations, everything. You know, he did all that for me. Those are actions zenye maybe I can say ilikuwa anaonyesha ananipenda. Unaona? Mimi nilikuwa I had only little savings, unaona? So the little savings nilikuwa nami nimeamka, nimejitayarisha, nasema let me go see Mesh. I want to hear it from his side. Isikuwe nimesikia all this from my aunt and yet on his side inakuwa another story, unaona? Maybe this person is lying ili ni kucreate ile enmity na separation between me and Mesh. So nimepanda gari tu vizuri, nimefika Masii, nikampigia, hakushika.
Nikampigia tena akashika, akaniambia ngoja kidogo nitakupigia, sasa niko busy, ningoje tu kiasi. Nikamwambia sawa, niko mahali hapa na hapa na kungoja tuongee. Me as a person who is so patient, I was so willing. Let's talk things. Let's see how things go with this. I want to know your own side of the story juu we never talked. And ili happen tu venye ili happen. Ukweli ingine ikachipuka yenye mi sikuwa najua. Na iliniumiza sana. So mi nimekaa hapo. Nimekaa hapo nimengoja Mesh. Nimemgoja. Nikasema acha nimpigie. Kumpigia akakuwa ni msimu mteja. Like unajua ile unajipea hopes, unajiambia okay, let me be patient, maybe anakuja juu maybe ako na ile kalove kwa umbali, so atakuja tu, atakuja tu, acha tu nimngoje. Nimekaa hapo, nimemngoja, nimeamka, nimeenda, nimetembea, nimerudi tena, hakuna, sijapigiwa simu. Nikienda kwake kote kumefungwa, hakuna mtu. Yaani usiku ilinipata hapo nakaa kama mtu stranded. So I'm like, did I really deserve this? Did I, like, what did I do? No. Like, am I worth this pain? I'm trying to make an effort here. Aoni, kwani aoni? So like, mi nimeshinda the whole day nimemgoja. Baadaye after nishapanda gari narudi sasa kwa Moha naishi sahii, ananipatia excuses sijui ni how can you give me an excuse, like all I wanted us is just a short chat. Unaona? It's not like I was begging, unaona? If only ingekuwa ni kweli mtu alikuwa amenipenda, ange make an effort. My effort was a sign of I cared. Sikuwa na mingi ya kusema, nilikuwa tu nataka nimwambie thank you. Like, I've known you for 4 years. I've got so attached, ile connection, that bond with you, something I never felt with anyone. So like this all of a sudden happens. I'm trying at least to make an effort. But ikakaa ni kama I'm forcing things. I'm forcing this love. If at all, if angekuwa ni kweli alikuwa ananipenda, ange make that effort, unaona? At least angeniambia usikuja, mi sitaki tuongee, sitaki kukuona. Lakini mbona nikubali nifike hiyo masi, nimngoje siku mzima na akatae kushow up. That was so hurtful. Nilirudi nimevunjika roho vibaya sana. A trillion times na venye nilikuwa nasikia. Juu, just the other day my aunt confesses about things. The next day I'm trying to reach out to him and he is like kind of ignoring me, na hata niambia straightforward, I don't want to see you. Unaona? Angeniambia singeenda. Me using my last cent yenye nilikuwa nayo just to see him. No. To Me to appreciate all those years tumekuwa pamoja. Juu through him I've been able to learn some things. Tumesaidiana mahali hapa na pale. He's been there emotionally for me. So I just wanted him to know I still respect what I learned from him and what we had together that time. Pia nilikuwa nataka kuclarify, aniangalie kwa macho yangu yeye mwenyewe aniambie, is this true? Nataka kusikia kutoka kwako, Mesh, did you really have something to do with my heart, with my aunt behind my back? Like, am I worth this pain? Could these things becoming so painful for me?
Okay. Please. Sitakuzuia kulia. Ndio uitwe yote. And I'm sorry if maybe my questions are bitter. We can just put off the interview.
Nitaongea tu.
Okay.
Nimerudi kwa Moha, sikuwa na nguvu hadi ya kuongea, sikuwa nayo kabisa. Moha alijaribu kuniambia tu kubali tu nilale, sikukula hadi sapa. Ndio huyu unaweza muuliza, sikukula kitu juu napata je nguvu ya kukula. Hiyo ni madharau ya juu sana. If at all you really love me na kauli ni respect as a person we had something to do at a point, mbona all of a sudden una ignore? Like, I'm not like trash yenye tu anything happens unarusha shingo, unaona. Hiyo siku ikaisha. So the next day nimeamka nikasema sitakufa moyo, I still have to go and see him. Sikufa moyo. If I believe one person mwenye anaamini na ile kuwa being patient enough. I think I've been so patient enough na I've made so much effort ya kumwonyesha, but I can't keep on begging. No. It's not like I'm forcing him, I'm forcing a thing between us. Then sijui niseme nini. So leo nimeamka, the normal thing. I sat down with Moha and I'm like, Moha, please, I'm sorry jana nilienda ka sijakuambia, but please, I just beg you. Only this one time. Like, I didn't have any cash. Juu nilikuwa nimetumia all my savings and currently najua natumia simu ya Moha still. So nikamwambia Moha tu kindly, tafadhali tu nakuomba. Nakuomba tu please. Nikopeshe a certain fare amount niende nione Mesh. I just want to talk to him. Nataka tu nimuone, nimwambie tu asante kwa kila kitu, kwa kunipenda, kuniumiza pia, madharau, and making me look like a fool for cheating with me, on me with my aunt. Unaona? So Moha helped me. Akaniambia it's okay, I have no issue with that. So enda utaniambia how it goes. Mimi vizuri nimejiprepare, nimeenda. Before niende, I told him Nikasema this time sitamwambia, sitamwambia. Na I never reached out to him today nikienda. So Shilin ndo huyo ameenda hadi Masi. Bahati nzuri au mbaya sijui. Nilikuwa nimeketi tu hapo, nikasema sitoki kwa mlango yake leo. Nitakaa hapo hivi nikae kama kamama kama wazimu tu kameketi hapo, kamtu kametupwa nje. You know, neighbors venye wanapita wanakuangalia ni nani? Unaona? Juu nilikuwa nimeketi hapo sitoki, I have nothing to eat, sina mtu wa kunipea maji, niko hapo tu. Nimejisikizia mi nangoja Mesh. I'm still waiting for Mesh. So sijui kibahati nzuri akakuja, unaona? And you can't imagine what happened.
Take heart.
Mtu ashai kutreat kama we ni ghost.
How?
Like, nakupita tu na act kaa sioni kitu, unaona? Mtu atajaribu kukuongelesha like unakaa you ain't listening. Uko hapo tu unataka ufungue. So Mesh amekuja amenipata nimeketi hapo. Nikaamka nikamwambia, "Hey, nataka tuongee. Kindly just listen. Nisikize tu." He never looked at me. Hadi ile tu kidogo throwing a glance. Unaangalia tu mtu once alafu unarudisha macho. He never did that. Can you imagine how I felt? Like niko hapo hivo, I'm trying to beg him. Can you just listen to me? Sina mambo mingi, nataka tu kuongea na wewe 1, 2, 3, just that. Neighbors wako hapo wananiangalia like, aka msichana nini? Mbona unasumbua neighbor wetu? Unaona? Yaani wananiangalia tu kama trash. Siachane na mwanaume ingie, mbona kwani lazima force things? Unaona? Mtu anakaa kama amekuja kubeg kwa mlango ya wenyewe na huyo mtu hakujui. So it seemed that way. Nimebeg, alifungua mlango.
Tulia, please.
Alifungua mlango tu vizuri, akaingia na akabang mlango na akafunga. Akaniacha nje.
Hakukuongelesha.
Hakuniongelesha. Hadi ile throwing a glance, ile oyo unajaribu kushika, please tu unang'ang'ana ndio ushike mguu but anajirusha, anasema anafanya tu hivi, hataki kuniangalia. Na anaingia kwa nyumba na ananifungia mlango na sile dile close. Anaipangisha hivi. Imagine that being your shame yote from the neighbors. Imagine I just had to break down. Unaona? Nika break kabisa. Nika break, nikaanza tu kulia. Sasa ningefanya nini? Ningedo kasi kulia. This is becoming too much. I just came to say thank you. Kuuliza if this and this is true. Juu he made an effort and I could see that effort yenye alimake kwa harusi. You know, si watu wengi wanavaa gown huku nje. So me having wearing a gown, Having a wedding, even though iliisha venye iliisha, I still felt that feeling. Unaona? Juu one thing I learned in this life, even though things down, I just always be appreciative even for the smallest things. Sikuwa na mambo mingi. So yeah, nikakaa tu. That's what happened. Nikarudi tu. Nikasikia tu nimeshikwa na uvivu. I'm already weak. I'm already weak juu sijui the people that wenye ningesema ningepigia was my aunt because he was that close person mwenye nilikuwa napigia, but he also betrayed me. He betrayed me. She betrayed me with him. So ningepigia nani? Giza ikanipata hapo, that's why ikabidi tu nimepigia Moha. Nikamwambia Moha, this is becoming too much for me.
So ulikuwa unaomba simu?
So
Ulikuwa unaomba simu ama?
ni simu ingine Moha alinipatia yake ya pili so that I can be able to reach out, yeah, kucommunicate.
Oh. Oh. Communicate.
Nikamwambia Moha, Moha, this is becoming too much. Yaani singeweza hadi kujiongea kwa simu. Juu I was just crying. Nimeshikwa hadi na headache na feel too weak, nimechoka. So hivyo Moha akaniambia fanya aje, kuja tu kwa ofisi. Kuja tu kwa ofisi and then we'll be able to talk. So nimekuja mwenye I was feeling so weak.
Okay.
Hadi hapo venye unavyo sina, my health is so weak. Yaani niko mgonjwa na feel tu sina nguvu. I have severe headache.
I'm sorry. But pia, what I can tell you, another maybe bad news, because na feel lazima tu nikwambie. Huyo auntie yako mliongea naye cause angekuwa hapa.
Yeah?
Auntie yako.
Hapa my aunt amekuwa akinipigia only kunitusi.
All along.
All along. Sijui, oh, msichana, what, madharau tupu tu. She's so looking down at me kama yani just rubbish, a rubbish person. I never knew you. Who are you? Naona. Yani throwing words, hurtful words, words zenye zina deep in kwa roho. Unasikia tu zinakurarua each and every bit by bit by bit. Inakuuma tu juu from the person it is coming from, you never expected it. And you're like, God, God, what did I do? Nilifanya nini? Am I cursed? Kwani nimecursiwa or something juu? I don't know, this turn out but